Hii ni tractor aina ya Massey Ferguson 265. Hii ni alternator, tairi ya mbele, exhaust, hii ni filter, hii ni front cap, hii ni ya mafuta, hii ni ya maji, hii hapa mbele ni ya maji, hii ni ya cleaner. Ona ignition yake ndio hii hapo. Hii ni RPM, hii ni accelerator ya mkono, hii ni clutch, hii ni clutch pedal. Then iko na magear lever. Hii ina kuengage magiars from gear 1 to gear 4 na reverse. Hii ni ya high na low. Hiyo ni kiketi. So that's how it is. So hii ndio kitu ya kucheck oil. Ukiamka asubuhi lazima ucheki hii oil, ucheki maji, uangalie, usurvey matires, uangalie kila kitu ndio utoke. Hii ni clutch pedal. Then hii ni brake, brake ya tractor. Usiniulize mbona ziko mbili. Tractor yoyote hapa duniani lazima ikuwe na brakes mbili, una lock na kwa unlock. For example, kama umekwama mahali unataka ujikwamue, what you do, una unlock vile sahi tume unlock hivi. Lakini ukitoka mahali pabaya unaendesha mahali pazuri, lazima ulock hizi nini ndo ukikanyaka zishike zote brake. Lakini usipo lock na ukuwa kwa mteremko na ukanyake, ufanye hivyo ukanyake moja, hii tractor itakusukuma ikutupe sehemu moja, pande moja, na hiyo itakuua ama uue watu. So that's how it is. Kwa tractor yote brakes lazima zikuwe mbili. Una unlock kama umekwama ama mahali penye unajua hapa unaenda polepole na kuna makona mingi, lakini ukiwa kwa main lazima ulock. Then hapa hivi kuna accelerator ya mguu on my right, mbele mbele ya brake. Unakanyaka hivi brake, then unakanyaka accelerator, brake, accelerator. Then hii ni accelerator ya mkono. Ukipunguza unapandisha, na ukitaka kuongeza unarudisha chini. So iko na accelerator mbili, hii na hii ya mguu. Ndio hii hapa hivi iko na ignition hapa. Hii tractor iko na gear lever mbili, moja inaonyesha magia vile zinaenda. For example, hii tractor iko na gear 4 forward na reverse. Iko na high na low. So ukiangalia ukipeleka juu hivi mbele, hiyo ni low, ukirudisha nyuma ni high. So for example, hii tractor hata ukiengage gear gani, kama hujaengage hapo kwa low ama high, hii tractor ni kama itakuwa neutral, haitaenda mahali popote. So lazima ukiengage gear, kama ni gear 1, gear 2, gear 3, gear 4 ama reverse, lazima uensure that hii gear lever fupi iko kwa high ama low. High inatumika mahali nyepesi, then low inatumika mahali pagumu. For example, ni mlima kali sana, lazima uengage low. This is how to engage this. For example, nakanyaka clutch ndani hivi, kukua kwa neutral, gear lever obvious inakuwa loose, gear 1 naileta mwisho, then unaileta chini hivyo. Alafu trick ya hii tractor, ukishatoa gear 1 kwa neutral hivyo, then uisukume mwisho kabisa ndo uweke namba 2, gear namba 2. Ukitoka gear namba 2 utaileta nyuma direct gear namba 3. Kutoka gear namba 3 utaileta katikati, urudi huku kidogo, then gear namba 4. Then ukitaka reverse unaisukuma huku mwisho, then so iko na handbrake. Handbrake yake ndio hii, unavuruta hivi itakuwa imelock brake. So hii ndio handbrake, iko tu chini yako. So hii ndio handbrake ya hii tractor.